Hii ni Fumo 255, karibu katika michezo na kubwa ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Muda mchache ujao kinashuka uwanjani mchezo wa kufuzu michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Ni michuano ya AFCON inayotarajiwa kutimua vumbi mwaka 2025 pale Morocco. Na hii leo Tanzania inaivaa Guinea katika mchezo huo, na naweza kusema kila la kheri kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo huo muhimu kabisa ambao utaleta tafsiri kubwa sana kwetu kama Watanzania kuelekea kwenye mchezo huo na matokeo mazuri inshallah, Mungu akitujalia, tunaomba timu yetu ifanikiwe kupata matokeo hayo baada ya matokeo ya sare bila kufungana katika mchezo uliopita wa kufuzu AFCON, mchezo uliopigwa hapa hapa nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikitoka sare ya 0-0, kwa maana bila kufungana dhidi ya Ethiopia. Hii leo tena Taifa Stars inashusha inatupa tena karata yake kufuzu AFCON qualifiers 2025 pale Morocco dhidi ya Guinea kama nilivyokujuza hapo awali. Charles Konani Bani Ivory Coast katika dimba ambalo timu hiyo ya taifa ya Tanzania itacheza mchezo huo mkubwa kabisa. Mpaka sasa timu yetu ya taifa ya Tanzania imeshafanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo huo, na katika mchezo wa kundi H, mchezo wa pili huu kufuzu AFCON dhidi ya Guinea unaotarajiwa kupigwa muda mchache ujao. Una lipi la kusema wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 255? Hebu tupia comment yako hapo tuambie, unatazama kitu gani, unatarajia kitu gani kutoka kwa Taifa Stars ambayo hii leo nashusha karata yake muhimu kabisa muda mchache ujao, na pengine dua nyingi sana tunatarajia kutoka kwako wewe shabiki wa Tanzania, shabiki wa Taifa Stars, shabiki wa timu ya taifa. Nazungumzia Taifa Stars ama timu ya Tanzania ambapo inaikabili Guinea katika mchezo wa leo. Tupia comment yako hapo chini, tuambie unazungumziaje mchezo huo. Kikosi cha Taifa Stars tunakifahamu kwa maana kwamba wachezaji waliomo ndani ya kikosi hiko tunawafahamu. Kuna akina Ali Salum ambao huyu alianza katika mchezo uliopita dhidi ya Ethiopia, lakini pia yupo Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Ibrahim Abdallah, Dickson Job, Himid Mao, nahodha huyu kapteni Edwin Balua, Novatus Dismas, Faisal Salum Feitoto, Clement Mzize, Nickson Kibabage. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi cha Taifa Stars na huenda wakawa ndio miongoni mwa kikosi cha kwanza, kwa sababu mchezo uliopita hawa ndio walianza dhidi ya Ethiopia. Ni nadra sana kwa kocha kubadili badili wachezaji katika michezo inayokaribiana kama hii. Mara nyingi kocha huacha wachezaji wale wale katika kikosi cha kwanza, otherwise apatikane injury katika mchezo uliopita. Lakini nje hapo huwa wanawatumia wachezaji wale wale mara nyingi, kwa sababu tayari walishaanza kuelewana, na hivyo kiufundi hawa ni miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kuanza katika kikosi cha kwanza hii leo dhidi ya Guinea. Lakini yupo Abu Twalibu Msheri, yupo Yona Jore, Geoffrey, yupo Abdul Malik Zakaria, Abeli Josia, Bakari Mwamnyeto, Cyprian Tobias, Hussein Semfuko, Mudathiri Haya, Nathaniel Chilambo, Pasco Msindo, Waziri Muhudi ni miongoni mwa wachezaji hao chini ya kocha Hemedi Suleimani, wakiwa wana kazi kubwa hii leo ya kuhakikisha wanawapa furaha wa Tanzania baada ya kuikosa katika mchezo uliopita dhidi ya Ethiopia. Mechi ni dhidi ya Guinea, mchezo wa kufuzu AFCON 2025 katika nchi ya Morocco. Hii ni qualifier. Tuambie una lipi la kusema kuelekea mchezo huu muda mchache ujao ambapo unatarajiwa kutimua vumbi. Hii ni Tanzania, hii ni Taifa Stars. Kila la heri kwa nchi yetu, kila la heri kwa taifa letu, kila la heri kwa timu yetu pendwa ya Taifa Stars, na dua nyingi sana katika mchezo huu wa pili wa kundi H kufuzu ama qualifiers AFCON 2025 pale katika nchi ya Morocco kama nilivyo kutanabaisha hapo awali. Tupia komenti zako nyingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani na kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii na kinachotrendi utakipata hapa.